Na yeyote anayesababisha kero ya kuwanyima Watanzania tabasamu, tutamtia adabu, Watanzania wapate tabasamu. Kwa hiyo hii nilikuwa nawaletea salamu, na mimi ndio maana nimekuwa nikipita kwenye ziara kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali ili yale ambayo amekusudia Mheshimiwa Rais kwenda kwa Watanzania waone hayo manufaa. Na mimi niwaambieni, ni mfuatiliaji kweli kweli, hata jambo la mtu mmoja mmoja nafuatilia. Na wale wanaosema waziri mkuu mbona anafuatilia na vitu vidogo vidogo, mimi niwaambieni hakuna kero iliyo ndogo inayomhusu mwananchi. Kila jambo ambalo mwananchi linamsumbua na jawabu lake lipo kutokea ofisi za umma, lazima lifanywe, lazima lipate ufumbuzi. Wengine kwa sababu ya uhuru wa kuongea, kila mtu anaongea analoliona, lakini mimi niwaambieni wakasome katiba, wakasome katiba inasema nini. Katiba yetu imetaja majukumu matatu ya waziri mkuu. La kwanza, atakuwa na madaraka ya juu ya udhibiti na usimamizi wa shughuli za serikali za kila siku. La pili, atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. La tatu, atatekeleza ama kusababisha maelekezo yoyote ambayo rais atasema yatekelezwe, yaweze kutekelezwa. Kama Mheshimiwa Rais amesema kwenye hotuba yake anataka awaachie tabasamu wa Tanzania, mimi ni jukumu langu la kuona Watanzania wanapata tabasamu hilo. Hata kama wakilala kitandani wanang'atwa na kunguni, wanakosa tabasamu, mimi ni jukumu langu la kuhakikisha tunaua kunguni wote ili Watanzania walale wapate tabasamu. Wasome katiba. Katiba haijasema waziri mkuu atakuwa anavaa suti kila wakati na kushughulikia itifaki na kupewa heshima. Tutapasua mpaka penye miamba Watanzania wapate tabasamu. Ndio. Na yeyote anayesababisha kero ya kuwanyima Watanzania tabasamu, tutamtia adabu, Watanzania wapate tabasamu. Na bahati mbaya sisi wafugaji hatunaga uoga. Wezi, majambazi, wadokozi, wazembe, tutakula nao sahani moja. Ndio. Na wale wanaoandika andika wakidhani watakera kwa kuandika, niwaambieni sisi tuliokulia jamii za watoto 16 tulianza kukerana kwenye kugombania shuka ya kujifunika isiyotosha. Unaamka unakuta mwenzako alishaichukua yote, hata ulalamiki na wewe unaivuta tu, naye ataamshwa na baridi. Ndio. Wala hawatatutoa kwenye reli. Lazima Watanzania wanufaike na nia njema ya Mheshimiwa Rais na dira njema ya Mheshimiwa Rais na ndoto njema ya Mheshimiwa Rais ya kuachia Watanzania kicheko, tabasamu. Ndio. Na hata pale nilipopita pale uwanja wa Afcon nimeelekeza, umetokea utaratibu wa wakandarasi wanapewa miradi, na hapa leo hapa tuko kwenye mradi, naendelea kulisisitiza, wanapewa miradi ya serikali watekeleze. Wakishapewa miradi ya serikali, serikali inalipa miradi ile, inalipa fedha kwenye miradi ile, halafu wao hawawalipi vibarua, hawawalipi mafundi, hawawalipi wale waliopewa subcontract.
Tunakuwa na wananchi wamelipa kodi, serikali imepokea fedha ya walipa kodi, imelipa kwenye mradi, alafu anatokea mwingine pale anadhulumu watu waliofanya kazi. Nimewaambia haya hayakubaliki, tutawashikisha adabu na watakaoendelea kukosea tutawa blacklist, hawatatekeleza mradi mwingine wowote hapa nchini. Ndio hivyo hivyo nasema kwa watu wa sekta binafsi, nasema na kwa serikali, kuzoea vilio vya watu, kuzoea zoea kero, mtu anafikisha kero, watu wanazoea. Hii haikubaliki. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nilipopita pale Kilimanjaro nikakuta wale wa bodi ya kahawa pamoja na KCU wamechukua fedha za wakulima tangu miaka ya imeshapita miaka sijui mingapi, 7. Wananchi wanahangaika kudai haki yao, wanahangaika, wanawapigia magoti. Wao wamepiga suti na magari makubwa, raha mstarehe. Fedha ya wakulima wamekaa nayo miaka 7. Niliwaambia ndani ya mwezi mmoja wawalipe, wasipolipa tutakamata mali zao, tutauza, tuwalipe wananchi wanyonge. Nashukuru nimepata taarifa kati ya vyama hivyo 12, 11 vimeshalipwa vyote, na cha mwisho kinalipwa mwezi huu, nitalifuatilia. Ndio.